Wakati huu naomba tukajifunze neno la Mungu, kisha tutaingia kwenye maombi. Ukiweza ione leo kuwa siku ya tofauti yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikulazimishe, lakini ukiweza ione kuwa siku ya tofauti yenye majibu. Kwa nini nasema haya? Kuna andiko moja nilikuwa nalitafakari la Luka sura ya 5 mstari wa 17 kwamba na uweza wa Bwana ulikuwepo mahali pale ili apate kuponya. Kwa kumbe kuna uweza wa Mungu unaweza ukawa mahali, hauwi kila wakati, ila pale alipolizia kuachilia ule uweza ili atende, na anatenda. Luka 5:17. Sasa watu wengi huwa hatuelewi. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, walipotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Kwa ulikuwepo uweza wa Mungu, huo uweza unahitaji watu wapone, na akaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linasema leo tunaomba tukiamini ili tupokee.
Amina.
Leo tunaomba tukiamini ili tupokee.
Amen.
Hili neno limekaa ndani yangu kwa wiki nzima, mpaka nikajikuta na hesabuni ni kama nawaona watu waliokuja kwenye hii ibada, halafu nasema Mungu, wewe si ulisema tutakayoomba tukiamini yanakuwa ya kwetu. Baba, mwezeshe kila mmoja asitoke na moja tu, atoke na mawili matatu, yale ambayo ataomba akiamini, yale ambayo utasema ninaamini Mungu unaweza ukanitendea hiki, leo ninaondoka nacho, nimekimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu inawezekana. Sasa leo tunaomba tukiamini ili tupokee. Fungua nami Mathayo 21 mstari wa 22. 21, 22, Mathayo mtakatifu, neno la Mungu linasema, na yeyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini itapokea. Yeyote ambayo tutayaomba katika sala, tutayaomba katika maombi, tutayaomba katika muda ambao tumetenga ili tuombe, hayo tukiamini kwa Yesu tutayapokea.
Amina.
Sasa leo tuna kazi moja tu, kuomba yale ambayo tuna uhakika tunayapokea na tunaenda kuyapokea. Kwa sababu Biblia inasema utakayoyaomba ukiamini unapokea. Naomba nikwambie, ukipenda leo ione ya tofauti, kwa sababu kile ambacho unaenda kuomba unakipokea kama utaamini. Watu wa Mungu wengi wanapungukiwa kuamini. Kuna tofauti ya kuomba tu na kuomba huku ukiamini. Kuomba kila mmoja anaweza, lakini kuomba huku ukiamini kile unachokiomba, si wote wana hiyo imani. Watu wa Mungu wengi wana imani ya kuomba ila hawana imani ya kupokea. Hapo ndio unathibitisha ya kwamba hawaombi huku wakiamini. Sasa leo mtu wa Mungu, nataka ukaombe. Ninapoongea hayo, ukiweza hata andika, kama ni mambo mawili matatu manne, kwamba Mungu nataka nikuone kwa haya. Maana unasema nikiomba nikiamini Mungu unanipa. Andiko lingine nasema mtakayoomba mkiamini yatakuwa yenu. Leo ukatoke na ya kwako. Inawezekana umehudhuria kwenye ibada mara nyingi, ni kweli kabisa, lakini na leo hiyo ni siku ambayo umepanga kuondoka na ya kwako na unaondoka nayo. Kama leo unaumwa unapanga kuondoka na uponyaji, ukaondoke na uponyaji kwa jina la Yesu. Kama ni wewe umekataliwa au watu wanakuona wa kawaida kawaida, basi usio wa kawaida kuanzia leo. Kama ni wewe huduma yako kuna watu wanaishusha, basi ikainuke kuanzia leo. Kama ni wewe unahitaji kuingia kwenye ndoa, huo mlango uliofungwa miaka yote, unayo nafasi leo kufungua huo mlango kwa imani yako na inakuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini nasema haya? Wako watu wanaenda kutendewa, ni hakika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unamfahamu vipi Mungu, mimi sifahamu, lakini kwa vile ambavyo mimi namfahamu, kitu kikiwa na mzigo kwa muda mrefu sana, halafu unapoenda tu kukisema ndio unautua, maanake kuna watu walikuwa wanatafutwa. Sasa watu wanaotafutwa wako hapa, siwajui, inawezekana ni wote, na hawa watu wanaenda kuondoka na vile ambavyo wanaamini na vinaenda kutokea. Biblia imesema yoyote hajapanga, hajasema yoyote kuhusu kitu fulani, amesema yote. Wewe una Roho Mtakatifu, yote utakayoomba ukiamini utayapokea. Leo ukapokea kwako na uondoke nayo kutoka kwenye ibada hii hii.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wako watu waliowahi kupokea, hata kwenye maandiko tunafahamu. Bartimayo ilifika siku ya kupokea, na hiyo siku akapokea kwa sababu alipona. Sasa siku ya namna hiyo iko na Mungu ameileta. Ukaondoke na ya kwako ambayo unaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:24. Marko sura ile ya 11 na ule mstari wa 24. 11:24, Marko mtakatifu. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mtakayoomba mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbe kuna mambo ambayo yanatakiwa yawe yetu. Hayo yetu tunaomba tukiamini. Tunaomba tukiamini. Ukitoka leo unasema ninaamini naenda kununua kiwanja, na utakinunua kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameshuhudia hapa kwamba amemwona Mungu kupitia sadaka anayotoa kwenye madhabahu hii. Mungu akupe kushuhudia ya kwamba uliomba ukiamini, ukatoka ukiamini, ukabaki ukiamini, unapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema mtakayoyaomba mkiamini yatakuwa yenu. Ya kwako ni yapi? Natamani naposema haya, kama unaandika uandike, kama unakariri kichwani ukariri kwamba la kwangu mimi nahitaji ndoa takatifu, la kwangu mimi nahitaji kupona, la kwangu mimi mama yangu apone, la kwangu mimi nipate kazi, la kwangu mimi nifaulu masomo. Mimi sifahamu la kwako, wewe ndio unalifahamu. Lakini ukiamini, leo kuna watu wanatoka na ya kwao yanayoenda kutokea. Kama unamwamini Yesu, mpigie makofi. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Andiko lingine linasema ukiweza yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hiyo ni Marko 9:23. Ukiamua kuweza yatawezekana. Si kwa watu wote wanaoamini. Changamoto ya watu wengi kwenye kuamini. Unajua maana neno kuamini? Neno amini lina maana iwe hivyo au itakuwa hivyo. Neno amini lina maana ya iwe hivyo au itakuwa hivyo. Kwa hiyo inaposema ukiomba huko ukiamini, maana yake nina uhakika itakuwa hivyo. Sitaki maswali mengine, sitaki ushawishi mwingine. Ninasema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu na itakuwa. Tuangalie mifano. Bwana Yesu asifiwe. Mifano miwili inatutosha. Hebu angalia Mathayo 9:28 hadi 30. Kuna vipofu wawili waliamini. Ona kile kilichotokea. Mathayo sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 30. Neno la Mungu linasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kulikuwa na watu. Yesu alichowauliza, unaamini naweza nikalitenda hili? Hebu jiulize leo sasa. Unaamini kwamba Yesu anaweza akalitenda hilo la kwako? Watu hao walisema, ndio Bwana, tunaamini. Ya kwao hapa leo. Kuna watu wanatoka na ya kwao. Naposema haya andika, tunaanza kuomba, mwambie Mungu, ninakuhitaji kwenye jambo fulani, ninaamini unaweza. Ni kweli Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Meshaki, Abednego na mwenzao yule walipokuwa wanataka kuwekwa kwenye tanuru la moto, walimwambia tu mfalme, Mungu wetu tunayemwabudu tunaamini anaweza kutuokoa na mkono wako wewe mfalme. Hakuwaokoa, aliwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo walipokuwa akienda Rumi wakiwa na wenzake, meli ikataka kuzama. Watu wale wakatupa shehena ya chakula yote, alafu zikapita siku tatu, hali ni mbaya. Mtume Paulo akasimama akasema, nisikilizeni wanaume, Mungu ninayesimama mbele zake amesema hata kufa hata mmoja. Hakufa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachohitaji tu ni kuamini. Sasa yale ambayo unaamini, inawezekana ulishaamini sana.
Nimesema ibada ya leo ione tu ya tofauti kwa sababu ina ufunuo wa kwake. Na Biblia inasema Mungu hulituma neno. Sasa kila neno linatumwa kwa kusudi lake. Lakini neno la leo limetumwa kwa wewe uombe tu kwamba ninaamini Mungu unaweza ukanitendea hiki. Ninaamini watoto wangu wanaweza wakafaulu masomo. Ninaamini naweza nikafaulu. Ninaamini mimi naweza kuingia kwenye ndoa mwaka ujao majira kama haya, na utaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wakati nakuja niliwaza sana, nikadhani kama kuna uchumba wa mtu vile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba kwa somo la leo ni kama tuko ukumbini, ni uchumba wa mtu. Inawezekana yuko kwenye maombi, mimi sifahamu. Ni ndoa ya mtu kwamba tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama tuko kwenye kuna muujiza wa mtu. Hiyo ndio imani yangu kwa wiki kwamba Mungu wa mbinguni akatende yale unayoamini, yale unayoamini. Mimi sijui unaamini nini, ila hicho unachoamini asikuhubirie shetani, asikuhubirie pepo, asikuhubirie mwingine yote. Mwanadamu asikuondoe kwenye hicho. Wewe sema mimi tu ninaamini, halafu utaona kama kitakuwa. Kwa mimi nasema yale mtakayoomba mkiamini yatakuwa yenu. Kuna ya kwako leo. Hivi kuna mtu anaamini kuna ya kwake leo? Kuna mtu anaamini kuna ya kwake leo? Mungu akupe hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa hawa vipofu wawili, Yesu aliwauliza swali lile lile ambalo inawezekana anauliza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kuuliza swali lile lile ambalo anauliza moyo wako. Unaamini anaweza kutenda? Wale watu walisema haraka tu, Bwana tunaamini. Akasema muone, wakaona. Yeye hahitaji kuomba ushauri mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno ni la kwake. Kama hii Biblia ni ya kwake, hahitaji kuomba ushauri mahali, analiangalia tu neno lake alitimize. Sasa kama analiangalia neno lake, huwa analituma kulingana na kusudi lake. Leo anataka neno ambalo linakutaka umwamini, alafu uombe huku ukiamini. Hilo unaloomba Mungu akupe. Hilo la baraka Mungu akupe, wala usiombe mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba tu mema. Siku moja Sulemani alitokewa na Mungu, omba lolote nitakupa. Sulemani akasema, kwa sababu umenipa madaraka kuchukua nafasi ya Daudi baba yangu, mimi ni mdogo. Akaanza kulalamika kwanza hapo, ila tu akaomba kitu kimoja kinaitwa hekima. Halafu Mungu akasema, umeomba jambo zuri sana na utajiri na kuongezea. Hajawahi kutokea tajiri kama Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikiweka kikomo hakuna anaweza kuvuka. Hajawahi kutokea mwenye hekima kuliko Sulemani. Biblia inasema alikuwa na hekima kuliko mchanga wa baharini. Biblia inasema kabla yake na baada yake hamna aliyetokea. Maanake hata kama utaomba hekima ya namna gani utavuka ya Sulemani. Mungu alishaweka mpaka. Atakupa kinachokufaa, kinachokustahili, lakini kwa hekima inayozidi wote wanadamu, Sulemani ndiye aliyepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie pia hapa huyu aliyefufuliwa kwa sababu tu wazazi wake waliamini. Uko kwenye maombi hapa, inawezekana na ndugu zako na watu wengine unahitaji kuwaombea. Kuamini tu kwako wewe kunaweza kusababisha Yesu akatenda. Hebu angalia Mathayo, Luka. Angalia Luka sura ya 8, 49 hadi 50, alafu nitaruka nitasoma 53 na 54 kwa sababu ni habari ile ile. Luka mtakatifu sura ya 8. Luka 8. Yaani natamani imani yako leo iongezeke. Amini, halafu uone kile Mungu atatenda. Luka 8 mstari wa 49 hadi wa 50, alafu nitaruka 53 hadi 54. 49 inasema hivi: alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekufa, usimsumbue mwalimu. Yesu aliposikia hayo alijibu, usiwe na hofu, amini tu. Unaona Yesu aliyosema, amini tu, amini tu, naye akaponywa. Mstari wa 53, wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana.
Yesu alipokuwa anatenda, wale wasioamini miujiza yake wakaanza kucheka kwamba huyu sasa ameshakufa, unaomba kitu gani? Siwache tu. Yesu amesema amini tu. Aliposema amini tu, yule mtu akaamini. Imani ya wazazi ikamfufua mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako inaweza ikafufua ndoa ya ndugu yako iliyo kwenye mgogoro. Imani yako inaweza ikafufua ushindi wa watoto wako. Imani yako inaweza ikatokea muujiza hata kwa mtu mwingine yote ambaye utaamua kumtaja kwenye maombi ili Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, kuna madhara kama huamini. Madhara ya kutokuamini unayafahamu? Kuna madhara kama huamini. Kuna madhara kama huamini. Hebu angalia Mathayo 13:58. Madhara mojawapo, miujiza huwa inapungua kama hatuamini. Kwa kutokuamini kunapunguza miujiza ya Yesu kama hufahamu. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa kuna maeneo mengine Yesu anaweza asifanye miujiza mingi kwa sababu hawaamini. Anaposema hakufanya miujiza mingi, maana yake alifanya michache tu, anaweza akafanya michache tu. Sasa inawezekana kabisa kama hatuamini Yesu akawa anafanya tu muujiza wa kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuamini Yesu anaweza akaponya tu mafua, lakini kifua kikuu asiponye. Sio kwamba hawezi, kwa sababu hawakuamini. Kwa kutokuamini kunapunguza miujiza. Kama kuna vitu huamini, miujiza kwenye maisha yako itapungua. Ndio maana leo toka ukijua ya kwamba unahitaji kumwamini Mungu, unahitaji kumwamini Yesu kwa sababu hutenda. Hawa watu kwa sababu ya kutokuamini kwao miujiza ikapunguzwa. Kwa hiyo kutokuamini kunapunguza miujiza ya Yesu. Kama huamini, kwenye maisha yako kuna vitu vitapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni kijana unatamani kuingia kwenye ndoa alafu kuna changamoto, umeomba umesema ninaamini naenda kupata mchumba mzuri. Halafu ukitoka ukiulizwa unasema vipi mwaka huu utapata mchumba kweli? Halafu unasema kweli mimi siamini, labda. Sasa wewe unasema labda. Yesu hataki watu wa labda, anataka mnaamini kwa jina la Yesu imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko kijana wa kiume wa namna hiyo au wa kike wa namna hiyo, unahitaji kuamini. Sasa kutokuamini kunapunguza miujiza ya Bwana Yesu. Usije kuwa ni wewe miujiza ya Bwana Yesu imepungua kwako kwa sababu huamini. Na kutokuamini huko kwenye maneno tu. Yaani sio tu kusema ninaamini, ninaamini kabisa, ninaamini. Unaamini, lakini mara ghafla umesikia kuna kunguru anapiga makelele, una tayari nimekwisha, ngoja nimpigie mchungaji. Wewe ulisema ninaamini nitakaa salama, alafu imekuwaje? Bado huamini kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ghafla tu umeona kuna kitu sio cha kawaida, nywele zimesisimka, yani una wasiwasi, yani utadhani si umetokea wapi. Kama unaamini kuna ushindi kwa Yesu, endelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno letu ni hilo tu, kwamba yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtayapokea. Yoyote mtakayoomba mkiamini yatakuwa yenu. Kuna mambo unatakiwa uyapokee leo na kuna mambo unatakiwa yawe yako. Hayo mambo unayajua wewe. Wewe ndio unafahamu kiu ya moyo wako hasa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unajua ni kiu ya moyo wako. Kiu ya moyo wako ni nini? Kiu ya moyo wako ni kitu gani? Kiu ya moyo wako mwaka huu. Kiu ya moyo wako mwakani. Kiu ya moyo wako ukimaliza masomo. Kiu ya moyo wako ni nini? Hiyo kiu ya moyo wako ndio hiyo, iandike. Kama ni moyoni iandike. Kama ni kwenye karatasi andika kwamba Mungu nahitaji 1, 2, 3. Wala usianze maoni, wala usianze kumshauri Mungu. Watu wengine huwa wanamshauri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kama hapa natoa tu mfano kwamba kwa nini nasema watu wanamshauri Mungu kwamba Mungu nahitaji nifungue duka.
Yaani usema Mungu nijalie nipate pesa ya kufungua duka, lakini maoni wanaanza kumshauri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lakini Mungu kwa kweli jitahidi nipate pesa itakayoniwezesha niende Kariakoo. Yaani hapo ndo umeanza kumshauri Mungu kwamba Mungu nahitaji mke mwema, lakini Mungu angalau awe mrefu kidogo. Sasa unaanza kumshauri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni makosa ambayo watu wanayafanya. Sisi unamshauri Mungu kwa sababu gani? Kitu ambacho Mungu akikupa, hata kama kwenye macho haya unaona kama hakiko sawa, hicho ni bora mara 10,000 kuliko kile ulichochagua mwenyewe. Sio kama unafahamu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ni Mungu mwenyewe amekupa ni bora mara 10,000 kuliko kile ambacho umechagua mwenyewe. Wako watu Mungu alipowaambia hawakuelewa. Sasa kile ambacho umechagua kwa macho yako kinaweza kikaua kabisa future ya kwako, lakini ndio hicho umechagua kwa macho. Halafu kwa sababu ni mwanadamu, baada ya siku chache tu, yani unasema sasa ngoja nitubu tu, si Mungu atengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natoa tu mfano. Umemwambia Mungu nahitaji biashara, lakini Mungu unajua nini? Mungu mimi nataka tu Kariakoo. Natoa mfano. Halafu hiyo Kariakoo ni karibu na bonde la Msimbazi, ikaja mvua tu kubwa, kumbe mwako umeelekezwa mvua kubwa. Halafu ile mvua tu ikapitia yale majengo yote. Kumbe Mungu alipokuwa unasema Mungu duka, Mungu akasema mwanangu nakutuma Bunju pale. Bunju sipataki. Ushauri Mungu kila anachokupa Mungu, sijajua kama unanielewa. Anachokupa Mungu ni kitu bora mara 100 kuliko kila ambacho umechagua kwa macho yako. Sasa unaenda eneo alafu nyumba zinasombwa na maji, si utaanza kulalamika nini? Kumbe ni kalenda, ni ratiba, kwamba yani hiyo ni kawaida tu. Kwa sababu hata anayefungulia madirisha ya mbinguni ya mvua ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa si utaanza kusema Mungu sasa ilikuwaje tena? Wewe pokea kile alichokuambia yeye. Hicho huwa ni bora mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki. Tunaenda kuomba sasa. Maombi yetu tunataka tukaombe mambo ambayo tunaenda kupokea, tunaondoka nayo. Nilitamani leo tuombe hata kitofauti kidogo katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ya kujiombea wewe. Hiyo awamu ya kwanza, hebu kama unaweza kuandika, andika, kama utasahau. Yaani mwambie Mungu mambo ya uhakika. Unajua tuna changamoto moja pia. Ukiona hivi sasa, ngoja nimwambie Mungu mambo 30, alafu yote ukitoka hapo umeyasahau. Siku Mungu anatenda, unaanza kusema sijui ni ushauri, fulani alinishauri bana. Kwa hiyo unampa utukufu mwanadamu eti alikushauri, wakati uliyaombea madhabahuni kwa Mungu. Sasa ushauri wangu, kama unayo 5 au 4 au 7 ya kalili kwamba Mungu nakuhitaji kwa hiki. Umesema nikiamini anakuwa yangu. Mimi naamini kuanzia leo mlango wa kutokuamini na ufunga. Hata kama atakuja mtu anasema wewe haitawezekana, wewe baki ukisema inawezekana, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu na wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipofu si walimuuliza, Yesu aliuliza, mnaamini naweza kutenda? Tunaamini, wakatendewa. Sasa na wewe baki pale pale, ninaamini Yesu naweza kutenda, atatenda. Ila tu usimshauri Mungu. Hilo nalo zingatia. Inawezekana mahitaji ya watu wengi yako katika maeneo ambayo wanataka tena wamshauri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanapenda kutoa shuhuda ambazo zipo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba Mungu ampe mke. Mungu akasema naye kwa mtu mwingine, alafu yeye kipindi hicho moyo alishauruhusu kwa mtu mwingine. Wanasema upendo nao una nguvu. Yaani kwamba moyoni ni muondoe fulani kweli. Ni mapema tu hata hajawaeleza hata wale mabinti. Akang'ania moyo, lakini kumbe ratiba ya Mungu kwa mtu yule, mwaka ule ule anatakiwa aende mbinguni yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu huwa hapangiwi, si tunafahamu eh? Usizani wanaondoka wakiwa watoto wadogo eti wana dhambi au wamekosea. Kila mmoja ana ukurasa wake. Mimi sijui ukurasa wako wewe ni karatasi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akikupa kitu anakupa kitu bora akiwa ameangalia jambo mwisho kabla ya mwanzo.
Kuna andiko moja katika Isaya kwamba atangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Ni andiko hilo. Anapokupa kitu anakupa kitu kwa usahihi.